Nyinyi mnanielewa watu wa Homa Bay? Na mimi nashukuru kwa sababu wabunge wetu wako hapa. Unajua nimekuja Homa Bay mara nyingi, lakini wamekuwa wakinihepa. Lakini leo nimewapata. Si ndio? Na nilikuwa nashangaa sasa hii Homa Bay, mimi nimekuja tukafanya mambo ya soko hapa. Mimi nikakuja tena, nikakuja mambo ya paya, nikawaambia tutajenga paya. Nikakuja nikawaambia tutajenga fish market. Si ni kweli? Nikakuja nikawaambia tutafanya affordable housing. Na hiyo mambo yote inaendelea ama haiendelei? Ilikuwa ni story ama ni ukweli? Si mambo iko hapa inaendelea? Yule mwenye macho aambiwi tazama ama namna gani? So mimi nataka niwaulize viongozi wetu. Nafasi ya siasa tulikamilisha. Nafasi iliyoko sasa ni sisi kama viongozi tuungane, tushirikiane, ndio tufanye kazi ile tuliwaahidi hawa wananchi. Na mimi vile nilisema pale mbeleni, mimi niko tayari kushirikiana na viongozi wote ambao wako tayari tufanye kazi ya wananchi. Na hiyo kazi tutashirikiana. Mimi nawaomba waheshimiwa, kwa sababu sasa tumepitisha sheria mpya ya CDF. Mtakuwa sasa na pesa ya kujenga ICT hub. Nia yangu ni kuhakikisha kwamba vijana 200, 300 kila ward hapa Homa Bay na Kenya mzima watakuwa na kazi baada ya miezi 6 mkimaliza hizo ICT hubs. Tunaelewana jameni?